Wapi unaenda?
Naingia ndani mara moja nitakujimwagia mwagia maana si joto.
Ah.
Eh.
Washtuka, vitu vya kawaida.
Sasa.
Naweza nikaenda kukusaidia kidogo kukuogesha, kusugua mgongo.
Hamna. Nitaenda kuoga mwenyewe.
Ah, kwani nioge mwenyewe nini?
Kwa heshima.
Kwani mimi sijui kama naheshimu? Habari za kuheshimiana ika pembeni. Nani akusaidie kidogo.
Nikuja nikaoge basi.
Acha, acha.
Sasa mbona unaenda unisikilize jamani?
Sasa nikusikilize vipi jamani? Kama chekitu chekitu mahali na chekitua kama kawaida. Afu wewe nawe, ye.
Yaani tatizo lako moja, una haraka sana, yaani unajali kazi kuliko mimi. Nakwambia nisikilize utaki. Sasa
Si ndio nakusikiliza sasa, lazima nijali kazi. Bila kazi unaishi vipi mke wangu humu ndani jamani mwe?
mimi nishachoka, nishachoka maisha mda, nimechoka kabisa, nimechoka.
Ye. Amadudu. Kwa hiyo
Hujui kwa hiyo ni ufanye nini? Hujui kitu ambacho kufanya kabisa, hujui kabisa unaweza kwa hiyo. Kwa hiyo mimi nifanye nini? Wewe ndio inabidi utafute njia ufanye.
ye, la bebe nango. Sasa nitafute njia nifanye vipi? Mimi mtu mzima situmia likasusu wewe, niko vizuri. Natumia nani nguvu za asili. Ye.
Hizo nguvu za simu mbona mimi sioni chochote? Yaani kile nihitaji kushiba. Niseme chakula basi nile nishibe, mwenzangu kijiko kinakatika. Mimi nifanye nini sasa? Eh? Yaani kila kujitahidi basi nisikie lile embe, nilisikie lile ambalo liko juu, najitahidi nakwea mti, nakwea mti. Nikikaribia kufika tu, mwenzangu huku nyuma ushaanguka. Mimi nafanya nini sasa?
Ye. Haya basi tuvumiliane. Leo nikirudi kazini leo nitajitahidi. Nakula karanga mbichi leo, nitakula karanga mbichi. Nitakula na matunda matunda ili niwe lebo.
Yaani, hebu sikiliza bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani hizo karanga mbichi kwa nini usile toka siku nyingi hizo? Kwa hiyo unaona unasubiri mpaka mimi nilalamike ndio uanze karanga mbichi ndio nini? Yaani mimi humu ndani mimi nimekuja kufua, nimekuja kuosha vyombo. Eh? Kwani kwetu mimi niko kufanya hivyo vitu? Kwetu hamna TV. Kwa hiyo mimi umeninunulia TV nikae naangalia TV tu, mimi tukimeleta humu ndani.
Wewe una majirani wanakusikia basi na wewe.
Acha asikie wajue mimi nishachoka.
Ila bebe nango, umechoka sasa, umechoka vipi? Kwani unanibeba mgongoni? Ye, ni basi okay.
Kila siku mwenzangu unanimwagia upupu, unanimwagia upupu afu kunikuna uwezi. Mimi nafanya nini sasa?
Ye, bebe nango, basi nitakukuna. Nitakukuna tena, nitakukuna na mikono miwili sasa, nitakukuna na mikono miwili, sawa? Vumilia. Haina shida. Kama nilivyokuambia nitakula karanga mbichi. Nisimamie vidole na basi.
Ila jua mimi nimechoka, mimi nimechoka kabisa, mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani nilikuwa najua nakuja kwako nitaenjoy, nitatuliza mawazo. Yaani kumbe kwako nakuja kwako ndo nayo vitu unitimizie. Mimi nitafanya nini lakini niachie basi.
Na basi usichoke. Ye, basi usichoke tena na wewe. Ye. Ila bebe nangu nitakutimizia haya. Nenda nitakutimizia sawa? Vumilia. Nitakupa duniani nitacheketuka leo kama kawaida. Vumilia mama.
Hamna kuondoka.
Ye. Leo kazi ninayo. Sasa mimi ndo nishamaliza tena. Nifanyeje sasa?
Hata umemaliza ufanye nini? Mimi nitafanya nini sasa? Nikachemsha maji ya moto au?
Basi tena turudi tena ndani kwa hiyo. Turudi tena tukajaribu.
Sasa ulikuwa unauliza nini?
Tukajaribishe tena mara ya pili huenda mambo yakawa sawa. Ye. Ngoja nikirudi basi sawa?
Umeona unavyojali kazi? Umeona?
Sasa baby, hebu nivumilie basi, kwa mwelewa basi mpenzi wangu jamani.
Wewe unajua mimi hela ni kila kitu. Eh? Basi hiyo kazi yako ungeioa ngoja keka humu ndani.
Ye, ila baby nango.
Niache bwana.
Ye. Ngoja nitakutimizia leo, no problem. Kama nilivyokuahidi nitakula karanga mbichi kama kawaida na maziwa yangu. Ye. Ila baby nangu napinda pinda muda wote tu. Sasa tutakaa ndani tutakula nini sasa na wewe? Nisubiri naenda kazi. Mtoto wa Mungu muda wote kwa raha zake. Yeah, kazi ninayo. Ila kwa kweli. Yaani asubuhi asubuhi basi kelele tu. Yeah. Jamani. Hebu fungua mlango. Vipi?
Safi. Faza.
Vipi kwanza unaendeleaje katika shughuli zako?
Anamshukuru Mungu mambo yanaenda kama kawaida.
Una raundi vizuri lakini ukuta huu?
Vizuri sana, vizuri sana.
Haya, fungua nende zangu.
Lakini Faza, mbona mimi sikuelewi katika hii nyumba? Makelele makelele kila siku asubuhi makelele, kila siku asubuhi makelele ndio nini?
Wewe una akili kweli wewe?
Leo makelele humu ndani yanakuhusu? Wewe nimekupangia hapa getini, nimekupangia ndani, umkeleza ndani. Wewe jiheshimu.
Mimi nakuelekeza mzee.
Fanya kazi yako. Umenielewa? Tena fanya kazi iliyokuleta, lakini ya humu ndani hayakuhusu. Usiniingilie mambo yangu.
Mzee mimi nakushauri tu. Unajua majirani wanasikia kama nyie hapa kila siku mnagombana. Amleti picha nzuri mzee wangu.
Haya, wewe nakuhusu nini hiyo picha nzuri?
Aso inanihusu. Mimi nakushauri tu mzee wangu. Mzee, makelele kila siku asubuhi sio vizuri. Watu asubuhi wanalala, nyie makelele makelele ndo nini jamani?
Wewe dogo, usipoangalia utaipoteza kazi hii. Yaani usipokuwa makini tu hii kazi utaikosa hii. Kuna watu wengi wanatafuta kazi za namna hii. Wewe unaichezea kazi. Okay, fungua mlango nitoke.
Lakini mzee zingatia.
Anyway, wewe endelea hapo. Una kiburi eh? Zingatia. Wewe hapa kuna zingatia. Wewe kutwa migwanda tu hiyo. Hebu fungua hapo. Fanya shughuli zako. Na narudia tena, fanye yaliyokuleta hapa. Yaliyokuwa ndani hayakuhusu. Pumbavu wewe. Vichwa kama ng'ole. Nyoro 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 nyoro, una wazimu ni? Na ole wako nikusikie tena.
Sawa fanya. Sawa.
Chizi nini?
Kelele nyingi tunaelekezwa na kwa mkali. Vipi bwana? Nafikiri mimi nilikuwa nakuogopa. Unachukua mimi poa nini? Mimi nakuelekeza na kwa mbishi. Vipi bwana? Nyumba yenyewe, nyumba yenyewe ulisi unapiga piga kelele. Da. Tumbo kubwa. Ah. Sijui nimwambie. Lakini nitamwambia. Kwani muogope kwani yeye nani? Si bosi wangu yule. Nitamwambia bwana, siwezi nikaogopa. Lakini mtata sana yule mzee. Ah! Mimi mtoto wa kiume siwezi nikaogopa. Lazima niongee. Nitamwambia tu, nitamwambia. Hey, yule mzee mtata. Sijui kama atanisikiliza. Sijui atai kurudi. Ila mimi namwambia bwana, liwalo na liwe. Akinifukuza kazi sawa, asiponifukuza kazi sawa, ila nishamwambia. Ila fresh, mimi mtoto wa kiume siwezi nikaogopa hata siku moja bwana.
Chanyoya. Chanyoya. Vipi?
Hamna.
Mbona kama unaonekana uko mbali, maskini ya Mungu, una mawazo gani?
Hamna tu kule jua kali nimemwambia kupumzika hapa.
Chanyoya, mimi nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri kabisa, yaani wewe ni mtu tu unacheka cheka. Nashangaa leo upo hivi, afa upo getini uko hapa. Vipi, njaa inauma?
Hamna.
Hebu niambie, unasumbuliwa na kitu gani? Amekufokea au?
Hamna bosi wangu.
Sasa mbona nivuruge, niambie. Yaani unashindwa kuniambia mimi? Niambie mimi nitakusaidia. Niambie tatizo gani?
Sawa, nitakwambia.
Unaumwa?
Unajua nini madam?
Eh.
Unajua kwetu mimi ni ndo mtu mkubwa yani ko ndo ananitegemea kwa kifupi ko kuna mambo yametokea tokea hapo, wazazi wangu wanaumwa. Ko ndo hivyo yani hapa hata sielewi, nimechanganyikiwa yani.
Pole Chanyoya.
Ndio hivyo, maana nilitaka kesho niweze kwenda, sasa sikuwa na hela. Maana nilikuwa namsubiri bosi hapa nimwambie kuhusu mazingira ya hela, kama anaweza akanisaidia hata 300,000 ili niweze kwenda kule. Sasa ndo nafikiria hapa swala kumwambia.
Hapo tu Chanyoya ndo bona feli hapo tu. Kwa hiyo umsubiri yule. Kwani mimi humu ndani ni nani? Mimi ni mfanyakazi? Kama ule bosi wako na mimi pia bosi wako. Yule si mume wangu mimi. Eh? Yaani unashindwa kutoka kule unakuja ndani kwambia bosi na shida hii na hii na hii, unakaa hapa kama vile sijui una huzuni gani. Yaani hata mtu akitokea hapa anajua sisi tunakunyanyasa au njaa inauma. Kweli Chanyoya?
Hamna, sawa ndio wewe bosi, lakini siku zote hela ananipa yule kule mzee, sio wewe. Na ndio maana nilikuwa namsikilizia mzee.
Chanyoya hizo dharau. Unasikia? Huwezi jua anayepanga mshahara wako wewe.
Ni kweli.
Afu wewe mtoto wa kiume. Hutakiwi kukaa hapo una huzuni huzuni. Hivi kweli haya unahitaji kiasi gani?
Nilikuwa namsubiri bosi arudi ili tuweze kuelewana, kama anaweza akanipa hiyo hela ili niweze kuondoka hapo kesho.
Kwa hiyo Chanyoya nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Kwa humu ndani mimi nisikupe chakula, si ndio? Nimsubiri yule ambaye anasema bosi wako hajakupa chakula. Mbona ndani ukiletwa chakula, ukiletwa juisi, ukiletwa maji unapokea unakunywa. Hausemi kwamba msubiri bosi aje ndo aje akupe? Eh? Au mimi unanichukuliaje? Yule mume wangu ujue. Mimi ndo na majukumu yote humu ndani.
Sawa.
Kwa hiyo unashangaa eti namsubiri yule. Ah, basi msubiri. Alafu mwanaume mzima unakaa hapo unawaza hela ndogo ina hela shilingi ngapi kwanza unataka?
Nahitaji 300,000 maana kwa mwezi huwa mnanipa 70,000 kwa na 300,000 nikijumlisha mambo mengi yanaweza kaendelea.
Eh. Yaani mwanaume kama unakaa hela ndogo kiasi unaiwazia hivyo Chanyoya kweli? Mbona niaibisha? Ongea na mimi Chanyoya, sikia nikwambie.
Nisikilize bwana. Namsubiri mzee ili aweze kunipa hiyo hela bwana.
Kwani Chanyoya, wewe ukiniangalia mimi siwezi kukupa hiyo hela? Eh? Sasa sikia, mimi hiyo hela nitakupa Chanyoya.
Nisikilize bwana. Unajua
Tena nitakupatia 400,000. Hela ndogo sana kwangu hiyo. Umesikia?
ngoja nimsubiri bosi tu, anaweza akanipa hata hiyo 400,000.
Chanyoya. Mbona mambo ya bosi bosi yako hapa? Hapa nipo na mimi bosi mdogo, basi ule bosi mkubwa mimi bosi mdogo. Mbona hela ndogo inakaa inakuwazisha, nimeshakwambia mimi nitakupa, shida yako nini? Eh? Achana hizo habari, hela mimi nitakupa.
Utanipa kweli?
Nitakupa. Chanyoya, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivyo una mchumba?
Mchumba?
Eh, yani mpenzi. Chanyoya. Wewe una mpenzi wewe?
Sina.
Kweli?
Ndo nini?
Chanyoya, he? Bwana cha utani. Ina maana hujui maana mpenzi wewe.
Sijui.
Na akitokea mtu akakwambia nakupenda.
Yaani sijui unamaanisha nini. Mimi ninachohitaji ni hela tu ili kesho niweze kuondoka. Mambo mengine mimi siyajui.
Chanyoya, hela utapata, usiwe na shaka. Mimi nishakwambia nitakupa.
Sawa ndio. Hamna bwana. Alafu unajua mazingira yenyewe sio. Ngoja mimi niondoke tu kweli.
Ah, Chanyoya, mimi kutoka nje ndo nakufukuza hapa.
Hamna, mzee anaweza akaja afa akatukuta mazingira sio. Hapa si unajua tena. Ndio.
Wanasemaga hivi, mdudu mbaya ukimtaja sana anaweza akatokea ghafla. Kwa hiyo usikae bosi bosi mzee mzee, yule hayupo, achana naye. Tupo mimi na wewe saizi. Kwa hiyo ongea habari za mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Chanyoya, hivi unajua mimi nakupenda? Unajua mimi nakupenda? Haujui? Basi leo ndio ujue kuanzia leo kwamba mimi nakupenda.
Yaani unanipenda kivipi yani?
Yeye nataka uwe mpenzi wangu. Badilia babu uwe wewe. Babu anakuwepo sawa, mume wangu wa ndani. Alafu akitoka unakuwepo wewe.
Lakini si mke wa bosi.
Chanyoya, wazazi wako si wanaumwa kijijini? Unataka wafe? Sasa si unataka hela? Sasa mimi nikwambia nitakupa 400,000, kuna shida gani hapo?
Basi sawa, nipe hizo hela ili niweze kuondoka kesho.
Hela yangu mimi nitakupa endapo tu utakaponiambia mimi nimekubali kuwa na wewe.
Basi sawa, nimekubali.
Kweli? Mimi nitaamini vipi?
Sawa, amini hivyo hivyo tu, ila hadi unipe hela.
Sasa Chanyoya ananifurahisha. Yaani unajibu kama mtoto mdogo. Basi sikia, mimi nitaka niamini kama kweli umenikubalia.
Kweli kabisa umenikubali, unanipenda? Sasa mbona sita? Chanyoya mimi nitakuwa sikupi hela.
Nakupenda. Ah, nipe bwana hela, nipe bwana hela.
Mimi nitakuwa sikupi hela.
Amna, nipe tu, unajua nina shida.
Kwa hiyo na mimi umekubali kuwa na mimi.
Eh.
Chanyoya, naomba nikubusu.
Mm? Ah, bwana hamna.
Busu tu alizuru.
Mm.
Sasa unachoogopa nini Chanyoya? Kwani wewe mtoto mdogo, wewe mwacha kujifanya mtoto mdogo kiasi hicho. Unataka hela hutaki hela?
Nataka hela lakini ah.
Unataka wazazi wako wafe? Sasa nikubalie mimi ninachotaka, hela nakupa na wazazi wako wanapona.
Mm.
Naomba nikubusu Chanyoya bwana.
Nisikilize bwana. Madam.
Unataka hela hutaki hela?
Na nataka.
Sasa kubali nikubusu. Chanyoya.
Mm. Mm.
Unataka hela hutaki hela?
Na nataka.
Sasa lakini usimwambie babako. Eti oh mama hapa ameniambia sijui hivi sitaki. Yaani iwe siri yetu kama nimekwambia maneno, umenielewa?
Sawa.
Nikisikia. Nikisikia. Nikisikia.
Siwezi nikasikia, siwezi.
Ah, nibusu. Ni busu Chanyoya, mbona kwa hivyo? Mimi najua tu mdogo mdogo utazoea na utakuwa chronic. Ni busu basi.
Tayari. Ya bwana.
Ni busu hapa Chanyoya. Sasa unabusu huko, ni busu mimi hapa. Ah, ni busu. Ah, Chanyoya bwana. Yaani wewe kunibusu tu ndo una we Chanyoya. Chanyoya. Chanyoya masiara bwana. We Chanyoya. Mungu wangu. Wewe. Wewe. We Chanyoya. He? Hajawahi kupiga busu mtu. Kondo. Sasa umekufa, umezimia au? Mungu wangu. Wewe. Mimi nafanyaje leo Mungu? We Chanyoya. Wewe. We Chanyoya. Wewe. We Chanyoya. Chanyoya. Chanyoya cha utani bwana wewe. Wewe, na maana ndio umefanyaje Mungu wangu? Sasa mimi nitaeleza nini? We Chanyoya. Chanyoya. Mungu wangu Chanyoya cha utani bwana, na genge gete linagongwa huko mmefiji ndo mume wangu sijui. We Chanyoya.
Wewe. Huyu askari wa aina gani huyu? Yaani mimi nagonga mpaka vidole vinauma yupo. Wewe Chanyoya. Yeah.
Sasa mimi nitafanyaje jamani leo nitaeleza nini kwamba umeganda na sababu gani Chanyoya, mbona nitafute matatizo? We Chanyoya.
Wewe Chanyoya. Yeah. He. Kwani huyu askari kwani yuko wapi? Mpaka unafungua wewe mlango, huyu afande yuko wapi? Anafanya kazi gani kwani?
Ah, mume wangu yani acha tu. Twende kwanza ndani tutaongea vizuri.
Acha kujisumbua sumbua, tumwajiri watu tunawalipa hela. Yeah, ila bibi nangu. Tunawalipa hela. Unafunguaje wewe gate? Wewe ndio gate man, wewe ndio gate man. Yuko wapi kwani? Umavu. Wewe unafunguaje gate wewe? Na kati wewe ndio mama watoto. Let's go. Tuchage dulu ye. Bebe nangu, tuchage. Yeah. Sasa wewe unafungua gate wewe kivipi? Anakaka tu kama zindiko. Eh? Hebu lione kwanza. Wewe vipi wewe? Unamwacha mke wangu anafungua gate wewe umeganda tu kama sanamu. Nione kwanza. Sura mbaya. Kama samsinge bebe.
Leo wakati mimi naongea nalo, leo limekaa kimya, linamaanisha nini? Jeuri kwa hiyo, si ndio maana yake? Ehe. Ama Lulu. Ilikuwaje? Mbona unafungua wewe geti, ilikuwaje na kuuliza wewe? Wewe unataka kazi, hutaki kazi? Yeah. Au unafikiria uko wenu nyumbani, unafikiria kwenda nyumbani. Kama unataka likizo nikupe likizo uende kwenu.
Amna mme wangu, sio hivyo. Yaani huyu ametoka kule kaja huku mbio mbio.
Eh.
Kufika amekaa hapa, mimi ndo natoka ndani, namkuta akakaa hapa namsemesha aongee hivyo hivyo, kabaki hivyo hivyo, sijui kafa hata sijui.
We. Hii. Mimi nina mitego yangu, nimekuweka na mitego maalum muda tena uzungumze vitu vya ukweli. Kama utaongopa ongopa, hii kazi unayo. Hebu sema ukweli, ilikuwaje mpaka ameganda hivi kama tindiko? Ilikuwaje? Eh? Sema ukweli. Hajakuchumu. Hamjataka kufanya mapenzi nyinyi? Hamjataka kufanya mapenzi? Sema sasa.
Basi mme wangu nikikwambia unisamee tu, mimi
Zungumza, zungumza, zungumza. Mimi najua.
ni kweli alikuwa kakaa hapa, alikuwa na mawazo mawazo. Sasa mimi nikaanza kumwambia, akasema kwamba ana shida na hela. Mimi nikamwambia nitampa, lakini anipige busu. Sasa ndo kunipiga busu, inashangaa eti amekaa hivyo hivyo, aongei wala atikisiki.
Yeah. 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 Bebe, kama uzungumzi ukweli, hey, kazi unayo. Mpige busu.
Alinipiga kweli, ndo hivyo kweli, hamna kingine kilichoendelea.
Kwa hiyo tayari mshajiandaa kwenda mkalela duniani, mnaona mimi mfala sifai, si ndio maana yake?
Hatukufikia huko kabisa, tuliishia tu kwenye busu, huko hatukwenda mume wangu kweli. Tena nisamee tu, mimi hata sikujua, na mimi tu nimefanya hivyo kwa sababu alikuwa ana shida ya hela.
Sasa ngoja nimpigie kwanza mganga wangu jinsi ya kumnasua na mnasuaje. Kwani mpigie mwana Maria. Kwani mpigie mwana Maria maana wewe hey, mishaka mitego yangu. Yeah. Angu. Bale mwana Maria. Mwana Maria ye. Kuna mtu ameshanasa kwenye ugoni wangu. Nafanyaje sasa? Okay. Nimpige bonge la bao. Yeah. Anyway, dawa yake kumpiga bonge la bao. Sasa ndo ukome naye siku nyingine. Yeah. Kama nilivyosema dawa yake ni kumpiga bonge la bao. Yeah. Abebe nango. Yeah.
Geti kwa kufungulia nani?
Una wazimu. Nyoro nyoro nyoro. Kwanza leo kazi una.
Sasa father nimefanyaje?
Nishakwambia kwanza leo huna kazi. Unalalaje huku unajifanya na mawazo mpaka nakupiga kibao ndo nakuropoka. Wewe twende ndani.
Sasa mume wangu mimi lakini tumesema.
Wewe twende ndani nikamalize na wewe kwanza. Wewe nisikukute hapo. Habari ndio hiyo. Njoo.
Madam boss.
Sasa wewe tabia yako ya ajabu ajabu.